Kwenye kile ambacho hapana shaka inawezekana wengi walitaraji kwamba mnyama angeshinda. Ndio wiki jamani.
Yote kwa yote, kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi. Nikiwa kama Balozi wa Grant, kwa kweli nimefarijika, nimefurahi, nimeenjoy. Tulikuwa tunakimomba Mungu wetu muumba mbingu na nchi, at least tupate alama 9 kwenye mashindano ya klabu bingwa. Kweli Mwenyezi Mungu ametujalia dua, imefika safi. Kwa kweli tumefurahi wana Simba, tumefurahi. Nashukuru sana viongozi wangu, nashukuru sana benchi la ufundi, nashukuru sana wapenzi na wanachama Simba Sports. Kwa kweli dua zao na sala zao, kwa kweli nimefarijika, nimefurahi. Nisio kama mnafiki kivile, na vile vile nawashukuru vile TFF ndio chanzo mpaka leo hii umeona tumeingia robo finali klabu bingwa Afrika.
Sasa.
TFF nayo imehusika kwenye mpira wao ndani ya Tanzania.
Sasa.
Na isitoshe leo tumepiga pira Sapeda,
Yes. Bwana, hii Sapeda ni lipi hili?
safisha pendezesha Dar es Salaam.
Wewe.
Kwa hiyo Hamisa Kala analielewa ana slogan yake ya kusafisha pendezesha Dar es Salaam. Kwa hiyo nimepiga short short hiyo.
Sapeda.
Sapeda, pira Sapeda, pasi machonjeo mneke. Hii hapa tulikuwa Lupaso leo. Kwa wale wa kusini wenyewe wanaelewa. Wache mdomo mdomo, acha kulingalinga na ndio hiyo. Pasi machonjo mneke. Kwa kweli nimefarijika, nimeenjoy, nimefurahi sana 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 sana. Leo kwa mara ya kwanza tumepiga pasi milioni 100.
Zimefika. Yes.
Kwa mara ya kwanza tumepiga pasi milioni 100.
Ya kweli kabisa.
Ball position milioni 1 kwa 10.
Milioni 1 kwa 10.
Kwa kweli nikiwa
Sasa mnacheza wenyewe.
nimefikia tu mpaka unataka kupigana wenyewe kwa wenyewe. Hadi wanafuata kitu wewe ndio unarudi kufunga mbele unafanya masiara.
Walikuwa wanaulizana kumbe.
Ile kwa wewe ndio unaenda kumsaidia kipa kudaka. Sasa kiungo kadake vipi?
Kwani
Kocha wao nao anataka dawa za jezi ile katikati ilikuwa hatari kaka.
hiyo mkati aibu.
Ala, ukisikia Simba bro, tuliamua yaani Simba tunapotaka jambo letu. Tukimtanguliza Mungu wetu Mungu mbingu na nchi ndio haya yaliyotokea kaka. Kwa hiyo nashukuru sana sana Mwenyezi Mungu kwa ndugu na nashukuru mno.
Kwenye kilichopatikana.
Kaka hawezi kuamini. Mimi nilikuwa nakwambia ni chama dawa dawa. Amesababisha nimeshindwa kula biriani.
Lakini kwa nikuulize bwana, mbona umeshika hii? Hii kama ngapi?
Njaa imejaa sina.
Imekata.
Sasa burudani ya chama hiyo. Hiyo ndio unaisikia wapi?
Basi ungekula kabla.
Biriani nimechukua kwa dadangu Fetete. Nimeshindwa kula kaka biriani hapa mama na matunda nimeletewa na ndugu zangu wa Zanzibar kina Jabu Hamisi. Nimeshindwa kula. Sina njaa, sijisikii lolote, yani nashangaa hii si napeleka wapi?
Naona wasiwasi. Sasa ngapi wewe?
Sisikii njaa aina yote kaka bro. Simba hii kwa kweli nimefarijika mno. Wachezaji wangu leo, hiyo slogan yangu ya kusema Simba sio kuku na Simba nyati leo ndio imeonyesha. Wachezaji wangu leo waliovaa ule mnyama Simba wote, yani ule mnyama Simba leo sio timu ya kubeza. Katika klabu bingwa ni timu gani?
Wanaifahamu.
Iko siku katika mashindano makubwa makubwa tuliwafunga wale ndugu zetu wale urekebishaji wa tabia prison, watu walikuwa wanawabeza. Haya, hawa wanacheza klabu bingwa wamekula za kutosha.
Saba, waseme tena.
Nachowaambia wana Simba wenzangu, mshikamano tulionyesha katika mechi hii na dua zetu na sala zetu, tuendeleze mshikamano huu mbele ya safari. Fainali mimi naiona kweupe.
Mnyama yule
Ndio maana yake sasa pira hili hivyo, pira hili wewe kwa mfano unataka kuniambia nani hapa anatoka?
haya.
Kwa pira hili nani anatoka? Wewe si wanasema si wana imani, wale wana imani. Si Senegal. Sisi mbona tunasako rais Senegal?
Na wote wao kuna timu moja.
Kaka, ni Simba. Sina cha kusema isipokuwa namshukuru sana Mwenyezi Mungu wangu, Mungu mbingu na nchi, amenifurahisha na enjoy nikiwa kama Balozi Grant pasi na shaka yote. Sasa hivi hapa nafanya mpango, Mungu akijalia nikiwa kama Balozi Grant naweza kwenda Morocco nikapanda na aeroplane.
No.
Sasa pira kama hili unashindaje kuondoka?
Wewe ndio ukashuhudie tu kule. Unaweza kuwa kwa una pressure na mwagilia moyo.
Kaka? Ile wanaleta hela za mama zile, sijui milioni ngapi, goli ngapi, goli ngapi.
Msemaji Gerson Msigwa. Leo alipiga simu.
Nasikia ngoma imeondoka, nenda kuongeza hela.
Kwa staili hii mama atagairi.
Mama
Sisi mama tunamtendea haki. Atutie kwa kutoa sare ya 1-1 2-1, ile ni 1-1 2-2 3-3, hapana. Tunakufunga ndio tunachukua hela ya mama, tunachukua hela ya mama yaani kihaki, haki bin haki.
Sasa wewe pasi milioni kule robo finali nyie, hizi salamu za wiki wiki hizi mnampa nani?
Sisi ya mashindano ndio wote wacheza klabu bingwa wote ni wakubwa wenzetu.
Sawa sawa.
Ukijipindua ukileta dharau kwa Simba Sports kisa Raja eti alifunga goli 3 hapa.
Unanyoshwa. Wakaona hii.
Wale walaji wenzetu wale.
Ndio kumbe ukanda mmoja.
Wakaja kichwa kichwa kajiambia wale wale.
Yale mchekea.
Hao wameingia ile mtungi wa vijengo.
Kimakuta.
Ndio maana yake namshukuru sana Mwenyezi Mungu kaka. Bila kumshukuru Mungu kweli nitakuwa mnafiki. Mungu ndiye katuwezesha mpaka tunatoka leo tunafurahi namna hii. Mungu kwa kweli namshukuru, cha kumpa sina bali nimeendelea kujua kama yeye yupo, na leo ndio jamaa zangu nafikiri kesho kutwa wanafunga, leo ndio vunja jungu.
Leo watu wanakujua.
Ndio vunja jungu. Sasa leo kuna mtu ana na mama kwa kupitia Messenger. Na imani Jumatatu off.
Jumatatu tutakuwa Jumatatu.
Sio siku ya kazi. Sasa naenda kazini kwa hivyo kuna timu gani ya Tanzania sio kufika ni robo finali? Zaidi ya Simba Sports.
Yule mtaalamu wa kwa mabomu leo kati ya mbili leo. Mamba puti.
Ile achana nayo, hata wajina wake nao. Wajina wake nao si ameshtakiwa nasikia. Lakini baada ya shughuli ya leo kule nasikia yule jamaa walimshtaki wasema kesi yao ndio ile mbali.
Hamwezi.
Ndio waje na leta bei yake.
Haishindikana.
Mtu acheke hivyo basi kacheka mara moja. Kwenye goli la mzungu mpaka leo hajacheka. Anakuchezea alafu wewe hata hana habari na wewe. Utafikiri kama yeye ndio kuchezea alafu ndio Putin ndio.
Neno lako wa mwisho pasi milioni.
Anatuambia wana Simba bila na sala ndio kila kitu. Nyoka bibi kwenye tenga na tusidharau bajaji ndio tufikishe nyumbani. Ndio maana.
Hivi yule mama hamna
Wale wa makombe wenzetu watusumbue.
hamsumbuani, mnajuana.
Hao makombe wenzetu. Si umeona nani sio wote walikuwepo kule.
Bwana.
Wanajuana wale sana sana ndio walikuwa bwana tukikutana bwana Lupaso pale kidogo.
Mpunguze.
Punguzeni na wana tujua hapa nani tulimwacha. Timu ya South Africa naye tulimwacha. Sisi ndio Simba bro, wale kwao kumbuka kali unajua kwao.
Shukrani sana.
Pamoja pamoja, nashukuru sana Mwenyezi Mungu.